Namna ya kutengeneza pesa miaka 10 iliyopita ni tofauti sana na namna ya kutengeneza pesa sasa. Kwa miaka sasa, ili uweze kutengeneza pesa nyingi kirahisi, unapaswa kujua kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo. Unapaswa kutengeneza pesa mitandaoni. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu, ninaenda kukufundisha njia kubwa tano za kutengeneza pesa mtandaoni. Njia za kutengeneza pesa kupitia smartphone yako, njia za kutengeneza pesa kupitia kompyuta yako au laptop yako. Popote pale ulipo unaweza ukazitumia njia hizi. Habari njema ni kwamba kila mtu bila kujali umri au jinsia ulionayo unaweza ukatengeneza pesa mtandaoni. Kama mimi na mamilioni ya watu wengine tumeweza hapa Tanzania, basi hata na wewe unaweza ukatengeneza pesa mtandaoni. Jambo la muhimu ni kuangalia utatumia njia ipi, kwa sababu njia hapa ninazoenda kukufundisha ziko tano. Wewe chagua njia moja ama mbili. Kwa mfano mimi kwa sasa natengeneza pesa katika hizi njia tano nitakazoenda kukuelekeza, mimi natumia njia tatu. Kwa hiyo unaweza kaamua kuchagua njia mbili. Kwa kila mtu anaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Jambo la muhimu kuangalia utatumia njia ipi kati ya hizi tano kuweza kutengeneza pesa na kujenga utajiri kupitia majukwaa ya kidigitali au digital platform. Na unaweza kutengeneza pesa kwa haraka sana kama utatumia njia hizi. Asante sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Na ni mwandishi pia wa vitabu. Kama ndo kwa mara kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. So kama nilivyokuambia, katika siku leo unaenda kukufundisha njia kubwa tano za kutengeneza pesa mtandaoni. Njia za kutengeneza pesa mtandaoni ziko nyingi of course, lakini leo nitakupa tano, katika siku zingine nitakufundisha njia nyingine. Kwa kutengeneza pesa mtandaoni ni kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia smartphone yako, unaweza kutengeneza pesa kupitia kompyuta au laptop yako. Unawezeje sasa? Nitakupa njia kubwa tano. Njia ya kwanza ya kutengeneza pesa mtandaoni au kwa kutumia smartphone au laptop yako ni kupitia online shop au duka la mtandaoni. Chochote unachokiuza unaweza ukakiweka mtandaoni na kuvuta wateja wengi sana. Katika miaka ya sasa, ili uweze kupata wateja kirahisi, ni lazima uhamishe duka lako kwenda mtandaoni. Watu wengi siku hizi wanapenda kununua bidhaa mtandaoni kwa sababu kwanza inaokolea muda ambao angeutumia kutafuta kuingia Kariakoo duka la kwanza, la pili, la tatu, anaweza kaingia Kariakoo kapata maduka sita akachagua kiurahisi. Kwa hiyo inaokolea wateja muda, kwa maana wateja wanapenda kununua vitu mtandaoni. Lakini pili, inaokolea pesa ambazo angezitumia kutafuta bidhaa au kwenda kufuata bidhaa, kwa sababu mtu siku hizi ananunua tu mtandaoni kitu, unafanyiwa delivery, hahitaji kwenda dukani. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uilazimishe biashara yako au huduma yako iingie kwenye mitandao ya kijamii. Hii tunaita online shop au duka la mtandaoni. Kama unauza nguo, ziweke mtandaoni. Utapata wateja wengi wa hata nje ya eneo lako. Utafanya delivery mikoani na wakati mwingine hata nje ya nchi. Kama unauza simu, unauza kompyuta, unauza furniture, unauza chochote kile, unafanya kampuni, una kampuni ya ujenzi, iweke mtandaoni. Kwa online shop unaweza ukaweka mtandaoni, unaweza ukaweka duka lako kwenye mtandao wa Facebook, unaweza ukaweka kwenye mtandao wa YouTube, unaweza ukaweka kwenye mtandao wa Instagram, Twitter, TikTok, kwa vyovyote vile. Lakini make sure una duka la mtandaoni. Usitegemee wateja wapita njia peke yake. Miaka imebadilika bwana. Sasa hivi watu wengi wamehamia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wameamua sasa hivi kununua vitu kwenye mitandao ya kijamii. Watu wana search kwenye website, wanaangalia website yenu, wananunua huduma yenu. Watu wanaangalia kwenye Instagram, Facebook, wakikukuta wanakuamini zaidi. Tumeelewana mpaka hapo? So njia ya kwanza ni hiyo, kutumia online shop au duka la mtandaoni. Jambo la msingi, mambo ya kuzingatia sasa ili uweze kupata pesa kupitia njia ya kwanza ya online shop au duka la mtandaoni, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unapouza bidhaa au huduma kwenye mitandao ya kijamii, make sure unapendelea zaidi kutumia matangazo ya video kuliko matangazo ya maandishi peke yake, kwa sababu video zinaenda viral zaidi, page yako itakuwa zaidi kutumia video zaidi kuliko maandishi au sauti peke yake. Jambo la pili, make sure unaweka video zenye ubora zaidi, kwa sababu tangazo lako likiwa, video zako zikiwa zina ubora, watu watatamani kununua zile bidhaa. Watu wakitamani, yani zile video zako, piga picha ya bidhaa au huduma zako, piga picha ya bidhaa zako vizuri kiasi cha kwamba imtamanishe mtu kuimiliki hiyo bidhaa. Lakini pia unapopiga picha ya bidhaa zako vizuri au unapochukua video ya bidhaa zako vizuri, watu wanaamini kwamba kama bidhaa zako, picha za video zako zina quality, hata bidhaa zako pia zitakuwa zina quality. Video zako za bidhaa zikiwa zina quality ndogo, watu wataamini hata bidhaa zako pia zina quality ndogo. Sisi tumeelewana hapo? Kwa make sure unatengeneza matangazo ya video yenye quality. Jambo la tatu, jifunze ujuzi unaitwa copywriting. Ujuzi wa copywriting utakusaidia kujua jinsi ya kuandika tangazo lako kwenye mitangazo. Kwa mfano ukiposti kompyuta, Lazima ujue jinsi ya kuandika caption. Ukiposti simu, vivyo hivyo ukiposti bidhaa yoyote ile, furniture na vyovyote, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kinachouza sio picha au video uliyoiweka, kinachouza ni yale maandishi. Kwa hiyo jifunze ujuzi wa copywriting, jinsi ya kuandika matangazo au caption. Huu ujuzi nimeueleza humu kwa kirefu kwenye kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. So jambo lingine la kuzingatia unapokuwa na duka la mtandaoni au online shop, make sure unakuwa na mfumo mzuri wa delivery. Natumia mfumo wa pay on delivery. Kwa sababu ukiwa hauna huu mfumo wa kudeliver, kuna watu hawana muda wa kununua. Kuna watu hawanunui bidhaa sio kwa sababu hawana pesa au hawana uhitaji. Uhitaji wanao, pesa wanayo, lakini hawana muda wa kufuata bidhaa huduma kwenu. Kwa make sure unatengeneza mfumo wa delivery. Ukifanya free delivery utakuwa umetisha zaidi. Lakini kama huwezi kufanya delivery, unaweza ukawafanya wakachangia gharama ya usafiri, ukawa unawapelekea bidhaa huduma yako, na uwe unafanya delivery kwa speed na uwe sharp. Sisi tumeelewana hapo eh? Lakini jambo lingine la kuzingatia unapotengeneza pesa kupitia online shop au unapotaka kutengeneza pesa kupitia njia ya kuuza duka la mtandaoni, make sure una consistency. Unaposti bidhaa zako mara kwa mara, unaposti picha zako mara kwa mara za bidhaa zako. Sio wiki nzima umeposti picha au video mara mbili tu kwenye mitandao yako ya kijamii. Consistency ni kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini muhimu zaidi, unapouza bidhaa huduma kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha unajiweka kama muelimishaji na mshauri na sio kama mtu unayeuza tu kila siku. Ukijiweka kama mtu unayeuza tu kila siku, kisaikolojia watu hawapendi kuuziwa ila wanapenda kununua. Lakini pia kisaikolojia watu wananunua zaidi kwa wale watu ambao ni wataalamu. Sasa ili wakuone mtaalamu, jiposition kwenye mitandao ya kijamii kama mwelimishaji, mshauri na sio kama mtu unayeuza tu kila siku. Na ukijiweka kama mwelimishaji, watu watakuwa na sababu ya kufuatilia peji zako za mitandao ya kijamii. Watu watakuwa na sababu ya kufollow. Kwa hiyo njia ya kwanza kutengeneza pesa mtandaoni ni kupitia online shop au duka la mitandaoni. Na hapo nimekueleza mambo kadhaa ya kuzingatia ili uweze kutengeneza pesa mtandaoni. Mwisho wa video hii nitakuwekea video inayoendana na hii ya jinsi ya kuuza kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Hiyo ilikuwa njia ya kwanza, online shop. Njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online training, mafunzo mtandaoni. Kwenye maisha kila mtu ana kitu ambacho anakijua watu wengine hawakijui. Unaweza ukatengeneza pesa kupitia ujuzi au uzoefu ulionao, ukawafundisha watu ukapata pesa. Kwa hiyo hii njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online training au mafunzo ya mtandaoni. Je, wewe unajua nini? Ni kitu gani ambacho unakijua sana? Umekisomea chuo kikuu au una ujuzi nacho, uliingia course ya online course? Ni kitu gani ambacho umefanya kwa muda mrefu unaweza kuwafundisha watu wengine ukapata pesa? Online training inaweza kuwa ni mafunzo ambayo yako kwenye mfumo wa video au yako kwa mfumo wa ebooks, vitabu vile vya nakala laini, sisi tumeona nakala tete. Kwa hiyo na wewe unaweza kutengeneza pesa. Kwa mfano, kama unakijua kilimo kwa muda mrefu sana, unavijua aina mbalimbali za kilimo, unaweza kuandaa mafunzo ya online ya kuwafundisha watu labda kilimo cha parachichi, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda, sisi tumeelewana hapo au kilimo cha mazabibu na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama kwa muda mrefu unajua mambo ya mifugo, umejifunza sana mambo ya mifugo, unaweza kuwafundisha watu ufugaji wa kuku. Kaandaa darasa kwamba jifunze ufugaji wa kuku, jifunze ufugaji wa kuku wa kisasa. Ukaweka kiingilio pale, labda inaweza kuwa kiingilio 5,000 au 10,000. Kama unaanza viingilio vya gharama ndogo, inaweza kuwa 5,000, 10,000. Lakini kama umekuwa unaweza kuweka kiingilio 50,000. Lakini kwa online training viingilio vinatakiwa tu viwe vidogo, 10,000 maximum 50,000. Ukiandaa physical training, yani madarasa yale kabisa ya watu kukutana ukumbini, yani ndio unaweza kuwachaji watu 20,000, 30,000, 50,000 au laki. Inategemeana na wewe umeshajenga jina kwa kiasi gani. Kwa njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online training au mafunzo. Kwa unaweza kuwafundisha watu kilimo, unaweza kuwafundisha watu ufugaji, unaweza kuwafundisha watu masuala ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara, digital marketing, unaweza kuwafundisha watu masuala ya elimu ya fedha, ukalipwa pesa online. Unaweza kuwafundisha watu mtandaoni elimu ya biashara, jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kuanzisha biashara. Unaweza kuwafundisha watu mtandaoni masuala mazima ya teknolojia. Sio tumeelewana, artificial intelligence. Unaweza kuwafundisha watu mtandaoni masuala mazima ya leadership wakakulipa pesa. Unaweza kuwafundisha watu mtandaoni masuala corporate, masuala mambo mbalimbali ya masuala emotional intelligence. Unaweza kuwafundisha watu masuala ya kazi, jinsi ya kuongeza ufanisi. Kwa kuna topic nyingi unazoweza kuzifundisha mtandaoni na ukapata pesa. Sisi tumeelewana mambo ya lishe, afya, unaweza kuwafundisha watu mambo ya afya, masuala ya mazoezi, kujenga mwili, masuala ya vyakula, vitu vingi unaweza kuwafundisha. Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho unakijua ambacho unaweza kuwafundisha watu ukapata pesa. Sasa ili uweze kutengeneza pesa kupitia njia hii ya pili ya mafunzo, ni lazima kwanza uwe kweli na kipaji cha kufundisha. Na uzuri hapo utachagua ufundishe kwa mfumo upi. Unaweza kutumia kufundisha kwa mfumo wa video, kwa mfumo wa sauti au mfumo wa maandishi. Lakini mara nyingi kwenye mafunzo yako changanya. Yaani uwe na maandishi kwa wale ambao hawapendi, uwe na video kwa wale ambao hawapendi maandishi, na uwe na maandishi, yani unatumia maandishi na njia ya maandishi na video. Sio tumeelewana hapo? Kwa hiyo chaguo cha kuwafundisha.
Naamini kila mtu ana kitu ambacho anakijua kwa muda mrefu ambacho anaweza akawafundisha watu wengine ambao hawajui. Ukachaji watu mtu mmoja 5,000 5,000, ukipata watu 100 tayari una pesa nzuri tu ya kuanzia. Sisi tumeelewana hapo, eh? So hiyo ilikuwa ni njia ya pili, online training. So jambo la kwanza ili upate pesa nyingi kupitia online training au mafunzo ya mtandaoni, jenga jina. Uwe na kipaji, jenga jina. Kujenga jina na kuchukua muda mrefu. Mwanzoni unapoanza utabidi uwafundishe watu bure ili utengeneze fan base, utengeneze watu ambao wanakukubali, then baadaye sasa ndo utaanza kuwachaji hela. Usianze tu kuwafundisha watu kwa hela. Sawa, eh? Anza kuwafundisha watu bure kwa muda fulani, then baadaye utaanza kuwachaji watu pesa, kuwafundisha kwa pesa. So make sure unajenga jina, jenga brand. Kwa sababu hapa kwenye online training tunatengeneza pesa kwa jina tulilonalo na sio kwa kipaji. Kuna mtu anaweza akawa hana kipaji kikubwa sana lakini akatengeneza pesa zaidi kwenye online training. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ameweza kujenga jina. Tengeneza video nyingi zikionyesha uwezo wako kwenye au utaalamu wako kwenye hilo eneo, ili siku ukitangaza training basi watu waweze kulipia. Na hapo unaweza ukafundisha kupitia WhatsApp group, ukatengeneza group ukawafundisha watu, au unaweza ukawafundisha watu kupitia kozi, kwa kutengeneza kozi, hizo kozi ukaziuza kwenye website maalum zinazonunua kozi ambao au unaweka kozi yako kwa watu wananunua. Au unaweza ukafanya Zoom meeting, ukatengeneza pesa kwa kufanya Zoom, watu wakaja wakajoin, na mwisho wa siku ukatengeneza pesa. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi sana. Na hii ni miongoni mwa njia ambayo mimi ninaitumia. Mimi nafanya sana online training, nalipwa pesa kwa kufundisha watu mtandaoni elimu ya fedha na elimu ya biashara. Na wewe chagua eneo lako ambalo unataka kuwa mtaalamu kwa bobea. Kuna mwingine anaweza kufundisha watu masuala ya mapenzi na mahusiano, mwingine anaweza kufundisha watu masuala ya ndoa, mwingine anaweza kufundisha masuala ya malezi, mwingine kilimo, mwingine ufugaji, mwingine masuala ya teknolojia, mwingine masuala ya leadership na mengine kadha wa kadha. Unaweza ukajifunza mambo mengi zaidi kwenye vitabu vyangu vya biashara. Lakini njia ya tatu sasa ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online consultation na counseling. Hii njia ya tatu ni kwamba unatengeneza pesa kupitia kuwashauri watu, kutoa ushauri na saa au kutoa ushauri. Sio tumeelewana? Njia ya pili na hii ya tatu hazitofautiani sana. Ya pili unafundisha watu, ya tatu unashauri. Kuna tofauti ya kufundisha na kushauri watu. Sasa ili ufundishe watu lazima uwe umebobea kwenye hicho unacho. Ili ushauri watu lazima uwe umebobea kwenye hicho unachotaka kuwashauri. Huwezi ukawashauri watu kwa kitu ambacho hukijui vizuri. Si tumeelewana hapo, eh? Sasa na ili watu wakuamini kwamba waone kwamba unastahili kuwashauri, ni lazima uwe ni mtu ambaye umewaonyesha kwamba unaweza. Unaweza kuwaonyesha kwa mfumo wa kuwafundisha. Kwa hiyo sometimes unaweza kuwafundisha watu kitu bure afu kwambia unashauri. Si tumeelewana hapo? Kwa mfano charges za kutrain na charges za kushauri ni tofauti. Si tumeelewana? Kuna ushauri unaweza kuwachaji watu kwa namna hii hapa. Unaweza kuambia mimi nashauri watu masuala ya biashara kwa saa moja 50,000, kwa nusu saa labda 10,000. Si tumeelewana mpaka hapo? Au labda nashauri watu masuala ya mahusiano na mapenzi labda kwa saa moja nashauri kwa 100,000. Sasa hapa itategemeana na umejenga jina kwa kiasi gani. Ukiwa una jina kubwa, una wateja wengi, ina maana kwa lisali moja utashauri kwa pesa nyingi zaidi. Si tumeelewana hapo? So njia ya tatu ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online consultation na counseling. Na unaweza ukawashauri watu kitu chochote ambacho unakijua. Unaweza ukawashauri watu masuala mazima ya kilimo bora. Vile vile kama mwanzo, unaweza ukawashauri watu masuala ya mahusiano, unaweza ukawashauri watu masuala ya biashara, masuala ya fedha, unaweza ukatoa financial advice na vitu kadha wa kadha. Kwa kuna vitu vingi pia vya kushauri. Wewe angalia una ujuzi gani, umesomea nini au una uzoefu gani kwenye maisha yako ambao unaweza kuutumia kutengeneza pesa kupitia hivyo. Sasa ili uweze kutengeneza pesa, unaweza ukawa hauna kipaji sana, lakini jifunze kujenga jina pia. Jenga brand. Yaani watu wakimuona, wakisikia jina lako wajua huyu ni mtaalamu sana kwenye masuala ya mahusiano, huyu anaweza kukushauri vizuri. Huyu ni mtaalamu sana kwenye masuala ya biashara. Kama ambavyo mimi nimejenga jina na naendelea kujenga jina kwenye eneo la fedha na biashara, kwa watu wengi pia wananitafuta ni washauri kwenye eneo la nini? La fedha na biashara. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, online consultation. Kwa hiyo unaweza kuwashauri watu mtandaoni, unaweza kuwashauri kupitia kwa kuwapigia simu au kwa kuchat nao kwa WhatsApp, au unaweza kuwashauri kwa kupitia pia Zoom, wakakueleza changamoto yao. Hapa jambo la muhimu ni kuwa msikivu. Namsikiliza mtu kwa makini, unamuuliza maswali, ukimuelewa mtu vizuri ndo utamshauri mtu vizuri. Sisi tumeelewana, eh? Lakini jambo la muhimu sana, mtu hata kutafuta umshauri mpaka awe either amependekezwa na yule mtu uliyemsaidia au amekuona mitandaoni unafundisha kitu fulani ndo akaona umshauri. Kwa hiyo utatumia hiyo njia, unaweza kutumia referral marketing kuweza kupata watu wa kuwashauri. Yaani wale watu uliowashauri waombe wakuletee watu wengine, au unaweza kutengeneza video za kuelimisha watu kitu unachokishauri ili watu wakielimika wahitaji ushauri kutoka kwako. Sisi tumeelewana hapo? So online consultation pia na mimi ninaifanya, na wewe unaweza ukaitumia kutengeneza pesa mtandaoni. Sisi tumeelewana hapo, eh? Lakini ushauri unaweza kuwa ni ushauri wa nasaha, ushauri wa afya ya akili.
Sio kuwashauri watu afya akili kama ni kitu ambacho una passion nacho na umesomea pengine. Na kitu cha kuwashauri au kitu cha kuwafundisha watu wapendwa, sio lazima umesomea chuo kikuu. Unaweza ukawa umesomea chuo kikuu masuala ya fedha, ukawashauri watu masuala ya mahusiano, kwa sababu ni kitu ambacho una passion nacho. Kwa kwenye kufundisha watu au kwenye kushauri watu, angalia passion ulionayo. Ukiona unapenda sana masuala ya biashara, jifunze mambo mengi kuhusu biashara. Ukishakuwa mtaalamu sasa unaanza kuwashauri watu au unaanza kuwafundisha watu. Vivyo hivyo ukiona unapenda sana masuala ya uongozi, jifunze mambo mengi kuhusu uongozi, baadaye utaanza kuwafundisha watu au utawashauri watu. Si tumeelewana mpaka hapo eh? Na vivyo hivyo kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sio lazima umesomea chuo kikuu kitu ambacho utataka kuwashauri watu kwenye jamii. Tumeelewana hapo? Yeah, hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ya kutengeneza pesa mtandaoni ni kupitia, naweza kusema, affiliate marketing. Hapa ni pale ambapo wewe unajua masuala marketing, unaitafuta kampuni ambayo wewe unawatangazia bidhaa. Labda hiyo ni kampuni, unawatangazia bidhaa yao au unawatangazia huduma yao. Alafu wateja wakipatikana wao wanakupa commission. Labda commission inaweza kuwa asilimia 10 au 15. Na kwenye affiliate marketing kunakuwa na affiliate link. Wanakupa link ambayo wateja wakipatikana watakaoenda kununua bidhaa kupitia ile link, mapato yote yanakuja kwako. Mnagawana percent. Wao wanaweza kuchukua asilimia 70, wewe unachukua asilimia 30. Wao wanaweza kuchukua asilimia 80, wewe unachukua asilimia 20 ya mapato. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hapa ni kwamba unaamua kuingia ubia na watu, partnership, ni kwamba wao wana bidhaa, wewe huna bidhaa. Ila wewe una ujuzi wa marketing au una wateja. Unawatangazia. Wateja wakipatikana unapata ka commission kako. Kwa hiyo unatengeneza pesa online. Kwa hiyo hapa jambo la muhimu ni ujifunze jinsi ya kutangaza kupitia mitandao ya kijamii na uweze kuingia kutafuta kampuni ambayo ina bidhaa ambayo inaweza ikauzika, ina bidhaa ambayo inaweza ikahitajika. Kwa hapa huna mtaji. Na hii njia inaweza kukusaidia kupata mtaji wa kuanzisha biashara yako. Unataka kufanya biashara ya nguo, huna mtaji wa nani? Tafuta duka la nguo lenye nguo nzuri. Unaona, unawaomba, unapiga picha zile nguo, unazitangaza mtandaoni. Mteja akipatikana, unaweza kutangaza bidhaa 20,000, afu ile bidhaa labda inauzwa 15, mteja akipatikana unakula 5,000 yako ya juu. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So hii njia inaitwa affiliate marketing au commission based. Umeona eh? Ilikuwa ni njia ambayo inafanya kazi kwa mfumo wa commission. Ukimpeleka mteja kwenye kampuni, kampuni inakupa pesa, au wewe unatangaza bidhaa ambayo inauzwa 15,000, unatangaza 20,000, unapata 5,000 ya juu. Sisi tumeelewana. Hii ni njia pia ambayo unaweza kuitumia, affiliate marketing au commission, kwa njia ya commission. Tumeelewana mpaka hapo eh? Jambo la muhimu hapo, unatakiwa ujifunze sana jinsi ya kutangaza na kuuza, sales na marketing. Na unawezaje ukajifunza? Kuna video nyingi sana nimeeleza hapa YouTube kwenye channel yangu jinsi ya kutangaza au kuuza ulichonacho na jinsi ya kutengeneza tangazo bora zaidi. Njia ya tano na ya mwisho ya kutengeneza pesa mtandaoni ni online content au kuuza maudhui mtandaoni. Kuuza maudhui mtandaoni. Hapo unafanyeje? Kuna aina mbalimbali ya maudhui. Yanaweza kuwa ni maudhui ya vichekesho. Sisi tumeelewana eh? Kuna watu wana comedy, unauza kwenye application mbalimbali. Kuna application mbalimbali hata hapa hapa pia Tanzania. Unauza maudhui yako mtandaoni. Au maudhui inaweza kuwa ni filamu. Filamu ina maana unaweza kuiuza kwenye DSTV, wananunua filamu, Azam wananunua filamu, si tumeelewana eh? Au unaweza kuziuza kwenye application. Kuna application wananunua filamu. Si tumeelewana eh? Lakini maudhui yanaweza akawa vichekesho, unaweza kuziuza vichekesho vyako kwenye application maalum ukapewa pesa. Maudhui yanaweza yakawa ni ebooks. Ebooks ni kitu ambacho umeandika, either kitabu cha kuelimisha, kitabu cha hadithi fulani kama hadithi za Eliki Shigongo, au kikawa ni kitabu cha kuelimisha watu, alafu unaenda unakiuza kwenye platform mbalimbali. Kuna platform za kimataifa. Platform za kimataifa ni kama nini? Kama Amazon, Alibaba. Unaweza ukauza maudhui yako kule. Sisi tumeelewana, content zako. Unaweza ukauza vitabu vyako kule. Sisi tumeelewana. Au kuna platform za Kitanzania. Unaweza ukauza maudhui yako. Kwa hiyo hii njia ya tano ya kutengeneza pesa mtandaoni ni kuuza maudhui yako. Unatengeneza vichekesho, unauza kwenye baadhi ya application, wanavinunua vichekesho vyako. Sitazitaja tu application hizo hapo. Au unatengeneza filamu, unaenda unauza DSTV au unauza Azam. Azam wanalipa vizuri, DSTV wanalipa vizuri. Na ukiwa unaweza kutengeneza filamu nzuri sana, unaweza kuiuza Netflix. Ukaambia filamu moja unapewa milioni 500, filamu moja unapewa milioni 300. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Tamthilia moja unapewa pesa nyingi sana. Kwa hiyo njia nyingine ya kutengeneza pesa mtandaoni ni hiyo kupitia online content au kuuza maudhui mtandaoni. Maudhui nimekwambia inaweza kuwa filamu, inaweza kuwa vichekesho, inaweza kuwa ni hadithi fulani, inaweza kuwa ni simulizi fulani, kitu chochote kile unachoweza kukiuza. Kwa hiyo leo nilikuwa nakufundisha hizo njia kubwa tano za kutengeneza pesa mtandaoni. Lazima ujifunze kutengeneza pesa katika njia za kisasa. Namna ya kutengeneza pesa miaka mingi iliyopita imebadilika sana na namna ya kutengeneza pesa sasa. Kwa sasa ili utengeneze pesa lazima ujue kutengeneza pesa kupitia majukwaa ya kidigitali. Nilikwambia njia ya kwanza kutengeneza pesa mtandaoni, uza Nguo, yani uza bidhaa au huduma zako mtandaoni, njia ya, yani online shop. Njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni nilikwambia ni online training, mafunzo ya mtandaoni. Nikakwambia kila mtu ana kitu ambacho anaweza kawafundisha watu. Jijengee utaalamu, jifunze mambo mengi kisha anza kufundisha watu. Njia ya tatu ya kutengeneza pesa mtandaoni ni kupitia online consultation na counseling. Unaweza kuwashauri watu kwenye mitandao ya mtandaoni, ukawashauri watu kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp au kwa Zoom. Na njia ya nne ya kutengeneza pesa mtandaoni kupitia affiliate marketing au commission. Unatangaza biashara ya watu, unatangaza bidhaa, huduma za watu, watu wakipatikana basi kampuni ile inakupa kiasi fulani cha pesa. Si tumeelewana hapo? Na njia ya tano kutengeneza pesa mtandaoni ni kupitia online content, selling online content, kuuza maudhui mtandaoni kama maudhui kama filamu, vichekesho, nyimbo. Sikukwambia habari ya nyimbo. Unaweza kuuza maudhui ya nyimbo. Unaweza ukauza nyimbo YouTube, YouTube anakupa pesa. Au ukauza maudhui ya nyimbo kwenye platform zingine, Spotify, sijui nini, Boom, sijui na vitu kama hivyo hapo. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo hizo zilikuwa ni njia kubwa tano. Unaweza kujifunza kwa mambo mengi kuhusu kutengeneza pesa kupitia vitabu vyangu vitatu. Na kitabu cha kwanza hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu hiki kinapatikana, na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kila kitabu hapa kimoja utakipata kwa shilingi 20,000 tu kwa sasa hivi. Kupata vitabu hivi wasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukapata vitabu hivi. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Nifuatie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, Facebook Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.